Wameutaka wenyewe wanalia. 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 Jamani, leo nimekuja gwiji la magwiji, mganga wa waganga. Nimekuja kutumbua majipu, nimekuja kutoa wachawi na nimekuja kutoa majini. Hapa kuna kitovu kimeibiwa, na huyu mzee wa umu ndiye aliyeiba vitovu, yeye pamoja na wenzake.
No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no, Sally.
Mzee Kilua, mimi naona hii kazi ya uchawi niachane nayo. Maana yale majukumu ulioniagiza nusu na usali apoteze uhai wangu. Na amenipiga mkwala mzito sana. Tatizo kuna maisha baada ya uchawi. Mimi hapa nilipo sina hata mtoto. Kutakuwa na maana gani ya mimi kuzaliwa?
Kwa hiyo unataka kujitenga na mapambano, Sasha? Sasha, kumbuka ahadi tulizoziweka. Kumbuka na muda tuliopoteza na mali ulizochuma kule. Nani atazilisi?
Sitamani kuacha, ila ghafla moyo wangu unapata mtetemeko mkali.
Unataka kusemaje? Hivi ni vitisho tu. Unaogopa nini?
Usiniambie hivi ni vitisho tu. Yule mtoto yupo serious. Kioma yupo wapi? Muna. Usiniambie hivi ni vitisho tu, Mzee Kilua.
Mzee Kilua. Sasha. Sasha.
Huyo mtoto atatumaliza. Tukimbie.
Master Music.
Napendeza sana kwa muonekano. Na ni shupavu. Unatokea wapi?
Hey, we nani? We nani? Unaniuliza hivyo maneno ya kijasiri we nani? We mtoto mtu mzima. We mtoto mtu mzima. Chefu. Nani wewe?
Mimi naitwa Nauthali, binti ambaye nasaidia na kufanya uponyaji katika eneo hili. Hii sehemu ina changamoto nyingi sana. Kwa hivyo kuwa makini.
Niwe makini kivipi? Mbona sikuelewi? Eh? Kwani unatumia maneno ya mkato mkato? Funguka, niwe makini kivipi?
Wewe si mganga? Umekuja huku kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa fanya kazi yako. Ukileta utoto nitakushughulikia. Mimi sipendi watu wajinga wajinga.
Umejuaje kama mganga? We mtabiri wewe, mtabiri wewe. Ila kama nakuelewa elewa vile. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hauna sehemu ya kulala?
Chefu, mimi nikose sehemu ya kulala miti yote hii? Nalala hata juu ya miti. Kwa taarifa yako, mimi nina wenyeji wangu. Na nimekuja kwa kazi maalum. Kazi ni kazi, kazini kwangu kuna kazi.
Kuangalia ni una uwezo mkubwa sana na ni shupavu. Japo kazi ambayo unaenda kuifanya sio ndogo. Natakiwa akili yako ichakate kama kikokotoo. Hujaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwakatobe. Jina langu Mwakatobe. Baba yangu anaitwa Alishanto. Jina la ukoo ni Mbaga. Ukiweza unaweza ukayataja majina yote matatu. Nimekuja kupambana.
Asante kwa kukujua mganga Mwakatobe. Ila chonde chonde fanya kilichokuleta. Mimi naenda kupumzika sasa. Kwa hili.
Jamani, huyu mtoto mtu mzima. Mtoto mtu mzima huyu. Mbona anatishia jamba jamba? Asintishe bwana. Visiokaa upawa. Chefu, antishi chochote. Mimi ndo mganga Mwakatobe. Na nimekuja kupambana.
No, sali, no, no, sali, no, sali, no, no, sali.
Mm. Oh, eh, ah, mapenzi, mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, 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 mapenzi yanaumiza kichwa changu. Oh, mapenzi, mapenzi,
Unashangaa nini blaza? Mpenzi wangu mjamzito.
ila kampenda mwingine, sikuamini mapenzi na nini ama.
Kwa hiyo naomba kuwa naye mbali.
Sweti. Kwa hiyo ushambebea mimba tayari huyo mshikaji. Mbona ni haraka sana? Naomba uniambie hayo mahusiano yenu yana muda gani?
Nadhani ni wakati sahihi wa mimi kupata mtoto.
Sawa. Mimi sikatai wala sikupingi. Lakini wewe ungesubiri uzae na mimi, sio huyu mshikaji.
Una kichaa nini wewe? Nipate mtoto na wewe kama nani? Baby, naomba nitolewe mtu mbele yangu. Naona anajazia tu nzi. Kwanza hapa tumbo langu limeshaanza kuniuma. Na hivyo anavyoniangalia ndo kabisa sijui ananiloga.
Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako sweet.
Anatafuta nuru dunia wapi kimbilie, maana tayari nilishaoza kibudu, narudi kwako nukie, na siwezi kukufuru, hayo mapenzi tulize, wapi dawa ya mapenzi natafuta, hata nikitendwa siumie. Na alivyotenganisha ndoto zangu naye, yakaona sawa, na kesha kama popo waisipagawe.
Mzee Kilua, ulichokizungumza nimekielewa. Pia nimekubali kusalia kwenye uchawi na nitaendelea kufanya majukumu yangu kama kawaida. Pia waambie hao malaya Mimi ni kiongozi wao na sio bibi yao.
Mdogo wangu, usione nimekaa kimya ukaanza kuvimba kichwa. Sema nyoko nikurukie kareti.
Nyoko, haya ruka hizo kareti zako. Wewe si mwanamke na mimi mwanamke. Tuzipige ngoma mbili na sitaki mtu agombelezee mpaka pale bingwa atakapopatikana.
Nyie, acheni kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Sasha, unayajua mazito tuliokuwa nayo kwa sasa.
Ndiyo nayajua.
Sasa kinachofanya mpaka mtaka kushikana ili iweje? Tusipokuwa makini sote tutakufa. Kwa sababu NAUTHALI amedhamiria kutumaliza kabisa.
Alafu mzee Kilua, yule mtoto Naifati yuko wapi? Kwa sababu sio yeye tu. Sijui mazombi, sio misukule yake hawaonekani.
Yule Higagula ni mpuuzi na anapenda sana kujinadi, lakini hana lolote. Kuna siku aliingia kwenye mkono wa NAUTHALI, alikong'otwa mpaka alikimbia. Kwa hiyo sio mtu wa kumtegemea sana, usikute amesharudi kule alikotoka.
Alafu mzee Kilua, nitaka kusahau, mimi nina mimba yako.
Mimba anabeba kinyonga, we nani?
Kama mimba hata kinyonga anabeba, yako iko wapi?
Nikiamua naipata, kwani shilingi ngapi?
Nyoo.
Achana na mimi, usinikaushe koo. Mzee Kilua, vipi kuhusu wale wanaume waliotuambia wanakuja kujiunga na sisi? Wako wapi mpaka sasa hivi? Na unajua kundi letu linahitaji nguvu kazi.
Huna lolote, una mipango yako mingine. Unataka hao wanaume waje hapa ili muanze kugombana.
Hapana, sio hivyo mkuu.
Kelele! Mnaacha kujadili vitu vya msingi, mnawaza anasa tu. Hivi mnajua kuna mganga ameingia kwenye mji wetu?
Mganga, nimekuja kwako, nataka msaada wako. Maisha yangu siyaelewi hata kidogo. Wanawake wananikataa.
Aya. Kwa nini wanawake wakukatae? Hakuna hata kukuonea huruma.
Mimi sijui kwa sababu gani. Ila kwa ninachokifahamu mimi sura yangu ni mbaya. Lakini wapo wenye sura mbaya zaidi yangu. Lakini wapo kwenye mahusiano.
Kijana, kwa hiyo we ni mwenyeji wa wapi?
Mimi natokea Morogoro kusini kule. Mimi ni mtu wa Dutumi. Hiyo ndio sehemu ambayo nimezaliwa.
Kijana, nikikuangalia hauna nyota wala mvuto. Ulipokuwa mtoto, wachawi walikufuta nyota yako, ila ninao uwezo wa kufanya kila kitu kikawezekana.
Basi nifanyie mtaalamu.
Hakuna kinachoshindikana kwa mganga, ila ukitaka kazi yako nifanye, kuna vifaa unatakiwa ulete.
Vifaa gani hivyo mtaalamu? Hebu niambie unataka vifaa gani?
Unatakiwa ulete mlipu, chumvi ya mawe, karatasi jeupe, nazi ya mdondo, pamoja na chaji ya iPhone mpya.
Sasa mganga, vitu vyote hivyo nitavitoa wapi? Ha? Kwa sababu pale nyumbani vingekuwepo ningekubebea na kukuletea hapa. Kwa bahati mbaya hamna.
Hivyo vitu huwa vitoke nyumbani kwenu. Wewe toa hela nikakuchukulia vifaa ili tuweze kufanya kazi.
Pesa kiasi gani ili tuweze kupata kila kitu ambacho umekitaja hapa?
Kijana, ni hela ndogo tu, shilingi 40,000 tu. Ukishaleta hiyo nikakununulia hivyo vifaa, hakika wanawake watakupenda, utaenjoy, utakuwa mzee wa kuzigagamua zagamoa tu. Ondoa shaka kijana, mganga nipo, ndakusaidia.
Mtaalamu, huwezi kunisaidia kwanza, alafu baada ya siku chache kupita nitakuletea pesa yako.
Sikopeshi tiba wala kifaa, maana niliwakopesha walinidhulumu.
Una uhakika kama tukitengeneza hiyo dawa wanawake watanikubali mimi?
Mzee Kilua, alafu usichukulie masiara. Mimi nina mimba yako kweli. Nimekupa hii mimba kwa sababu wewe ndio unaistahili.
Mzee Kilua, nimejaribu kuchunguza, yule mganga aliyekuja hana nia nzuri na sisi. Lengo la yeye kuja huku, amekuja kutafuta kile kitovu tulichomnyofoa yule mtoto.
Jinga wewe. Unafikiri sisi wazembe kama wewe tunalijua hilo kabla ya jana kutamatika?
Nani mjinga? Kwa sababu ilikuwa ni jambo dogo tu kuwaelekeza nyinyi na nyinyi mkanielewa. Kilichokufanya nitukane nini?
Ndio nishakutukana. Wewe unasemaje?
Unavyotaka wewe, mimi ndo napenda.
Asante sana, tuzichape.
Baridi.
Sasa mimi ninaondoka. Nyie piganeni mpaka mtakapochoka. Mkimaliza mje nyumbani tuje tujadili namna ya kumkamata yule mganga chawa.
Sasa unaniachaje? Na unajua tujafikia tamati juu ya lile swala tulikuwa tunazungumza.
Ana bahati.
Niambie, mbona naona sikuelewi?
Baada ya kuteseka kwa muda mrefu, sasa nimepata afueni mama.
Unaongelea nini? Mbona sikuelewi elewi?
Kabla ya kuweka mambo hadharani, naomba nipatie 40,000 mama. Kwa sababu kuna jambo la msingi sana nataka nikalifanye.
Jambo la msingi ni jambo gani hilo? Hebu niambie.
Kabla ya yote mama, wewe nisaidie kwanza hiyo hela. Alafu baada ya kupatikana hiyo hela nitakwambia naenda kufanya kitu gani.
Sitaki nikudanganye. Hapa nilipo sina chochote, sina lolote. Lakini licha na hayo, hiyo hela yote unataka kuifanyia nini?
Mama, leo acha nikwambie tu ukweli. Wewe ni mchoyo. Wewe ni mchoyo kwa sababu haujawahi kuniheshimu mimi hata siku moja. Kwa sababu angekuwa Chuni hapa ndo anakuomba hii shida, nakwambia ukweli ungempa. Lakini kwa sababu mimi Magomba ambaye sina sudi nzuri kwako, unaamua kuninyima 40,000. Kwa sababu gani lakini?
Ningemsaidia kwa pesa gani? Hivi ni lini utaweza kuniamini mimi kama mama yako?
Basi sawa. Tufanye imeisha. Tufanye nimekubali kila kitu ambacho umezungumza. Naomba 10,000 yangu.
Wewe si uliikataa? Mimi nikaingiza kwenye mipango mingine. Ina maana ile hela nimeshaitumia.
Kwa hiyo mama, pesa yangu mimi, share yangu mimi, unaamua kutumia kwenye mambo yako. Lakini kumbuka huu msiba uliotokea hapa sio wako peke yako, ni wangu pia. Kwa hiyo ile hela ya rambirambi ni ya kwetu sote. Wewe kama mama, mimi kama kaka. Ndio maana nilikwambia nataka tugawane. Kwa nini umetumia hela yangu? Sasa sikiliza nikwambie. Naomba unisikilize vizuri. Kwa kuwa hela yangu umeshaitumia tayari, naomba tuuze hii nyumba ili mimi niweze kupata hiyo 40,000 na niende nikatatue jambo langu. Full stop.
Wewe umelogwa wewe. Tena aliyekuloga kafa.
Hii nyumba ni ya baba yangu, nafanya chochote kile ninachotaka.
Hata kama uze nyumba, hii nyumba ina thamani ya 40,000.
Hauwezi kunizuia na huwezi kuzuia.
Mpumbavu wewe.
Ulikuwa wapi mdogo wangu? Na unajua kabisa mimi napitia kipindi kigumu cha kumpoteza mtoto wangu wa pekee Nauthali, mtoto wangu unayempenda amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, afu wewe haupo. Why not?
Samahani sana kaka, halikuwa lengo langu kufanya hivi. Na yule dada alikuwa anatufanyia kazi anaitwa Chuni. Aliniambia kuwa umenifugia hasira nzito sana. Kwa unajua mimi ndo nimempoteza Nauthali.
Chuni. Chuni, Chuni. Chuni ni nani? Chuni, Chuni upi huyo Chuni? Ah, confused. Huyo dada wa kazi.
Alafu sijui umesikia, Chuni naye pia amefariki.
Chuni amefariki? Sema kweli. Alikuwa anaumwa nini?
Kwa taarifa nilizozipata, ilikuwa ni ghafla sana.
Ah, basi bwana, kazi ya Mungu haina makosa. Ila nakwambia kitu mdogo wangu, Chuni alikuwa shemeji yako, na kama kweli amefariki Chuni, basi amefariki na mimba yangu mimi hapa. Alikuwa mpenzi wangu, unaelewa kitu yangu ile.
Nilikuambiaga popote ambapo utaenda wewe ni halali yangu.